One Day Yes TV Online. Sisi.
Vipi wapenzi watazamaji wa One Day Yes TV Online? Yuko hapa ni yule yule wenu Simba Mweupe. Naitwa Jero kama Jero kupenda niite Msema Brand bila kuwasahau wanangu wa kweli. Dich kama Dich mkubali sana Fisi Boss. Wawekezaji wetu wakubwa bila demani za kila wawekezaji katika TV zetu za One Day TV Online. Wazidi kufanya maunyama na maunyama wazidi kusababisha katika TV zetu za One Day TV Online. Ikiwa na mara yako ya kwanza kuzingia katika screen za One Day TV Online, faa kwa subscribe, like na comment kwa maisha zaidi. Katika siku ya leo kama mnavyoona tumekuta katika sherehe inaitwa Mabingwa Shamre. Na kama mnavyomuona mkurugenzi wao hapa atawaambia uhalisia wa Mabingwa Shamre. Blaza, mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje kaka?
Kama kawa?
Familia.
Iko shwari kabisa.
Ningependa uzitambulishe katika watazamaji wa One Day TV Online kama sijui kama jina unaitwa nani.
Ndio, kwa majina naitwa Idi Ibrahim Junior, majina yangu ya kawaida. Ila majina ambayo yafahamika kwenye hili kundi inajulikana kwa jina la Majani Mabichi, mtoto wa Mama Bijou Denise Nyankero.
Majani Mabichi.
Yeah.
Tukuite jina gani vile maana jina lako ni refu sana hata kulishika ni
Kwa uzuri sana niite tu mtoto wa Mama Denise Nyankero.
Mama Denise Nyanke. Blaza, ulianza lini kujiunga na group hili?
Mimi kwenye kundi hili hivi nahesabu takriban miaka 23. Maana toka 2012 ndo nilianza hii kundi. Niseme takriban miaka 13 hivi, sio 20, sio 22, sio 23. Ni miaka 13 toka nianze hili kundi.
Hivi kwa nini kundi leo mnapendelea kuvaa nguo za kijani?
Kundi alichagui nguo wala alipendelei nguo, bali tu ni zile hali ambazo tuko nazo hapa kambini, watu wanataka huwa wanatumia zile nani lugha za sare. Kwa mkipenda rangi nyinyi mnanunua mnatumia. Mbona mimi nimevaa nyeusi, sijavaa ya kijani?
Inatokana na wewe si mkurugenzi.
Sio sababu kwamba mimi ni mkurugenzi. Pia hata na hii ni sare.
Sasa wakati katika ukumbi unaonekana ni wewe peke yako ndio umevalia hivi.
Hamna, sio mimi peke yangu. Sio mimi peke yangu kabisa. Klabu yangu mzima imevaa suti.
Vipi kuhusiana na kundi lako? Kundi lako mna muda mrefu sana mmeanza kujiunga katika kundi lako. Sasa hivi mmefika kiwango gani? Maana kundi za mwanzo na sasa ni tofauti. Unaweza kutuambia mwanzo ilikuwaje na sasa ilikuwaje?
Mimi dai kwamba hili kundi sio la sasa hivi au sio la huo mwaka ambao nimetoka kuambia mimi.
Yeah.
Hili kundi lina muda mrefu toka mwaka 1971 ndo ilianza. Ilianzia mchini Burundi. Ila hapa kwetu ilikuja kuanza 2016. Na toka zama hizo tulipitia changamoto za kutosha, kuja kufika mwaka 2027 likawa limevurugika. Lakini tukajipanga tena kwa mara nyingine mwaka 2029 tukawa tumelisisimua tena, na mpaka sasa hivi tuna enjoy, tunasikia raha kuwa na kundi letu.
Mmerudi tena.
Kama kawaida kabisa, yani full maunyama.
Kundi lenu waga mnapendelea sana kuenjoy sehemu gani?
Sisi kundi letu popote pale tuna enjoy. Ila tuna takribani kama sherehe zetu tunaweza tukasema ambazo tunazijua sisi zinatufanya kuenjoy zaidi.
Kama sherehe namna hii hapa, ilikuwa ni sherehe private, mlikuwa mnamfanyia mwanagrama wenu au alikuwa ni mtu tu aliwaalika?
Ya, huyu ambaye tumekuja kumfanyia sherehe hapa ni moja wa kati ya familia ya memba wetu.
Ni moja kati ya familia memba yenu.
Ya, ila yeye sio mwanamemba.
Ila ni moja kati ya familia.
Ya wanamemba. Ila niseme tu kwamba tumealikwa na ya shemeji yake yani, na huyu mkina mama amejifungua hapa.
Lakini ni mwanamemba kwa sababu ni moja kati ya familia na memba yenu. Nani mwanamemba?
Ndio, yeye ni moja kati ya familia ya yule mwanamemba. Ila yeye sio mwanamemba. Kwa sababu gani? Watu tunawajua kama wanamemba kwenye hili kundi ni watu hawa watano. Baba yangu mzazi, mama mzazi, mke wangu, mwanangu na mimi mwenyewe. Hao ndio memba. Mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi hatumjui. Mtoto wa kaka sijui kaka, baba mdogo nani hatumjui sisi.
Jue.
Yeah.
Niwe na familia yako.
Yeah.
Kaka, vipi kuhusiana na gharama mliogharamikia katika hii sherehe?
Sherehe hapa kweli tumegharimu pesa za kutosha, tena sio gharama ya kitoto. Tumefika thamani ya 1,600,000.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Ulikuwa mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Jero kama Jero kupenda nita amesema brand. Bila kuwasahau wanangu wa kweli, nakubali sana Fisi Boss Bloodman za kila wawekezaji wakubwa katika TV zetu One Day TV Online, bila kumsahau Dich kama Dich. Na bila kumsahau director wangu wa kweli anaitwa Us King, anazidi kufanya monyama kwenye kamera.
One Day Yes TV Online. Sisi.